Yes, mambo vipi mwanamichezo? Wananchi wanahesabu masaa, lakini pia wekundu wa Msimbazi wanarunyasi wanahesabu masaa kabla ya mitanange ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kuamua hatima ya timu hizo zote kwenda kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa bize sana kuposti kile ambacho Fiston Kalala Mayele alikifanya kule nchini Misri. Mzee wa Kalio Oscar anasema mahojiano na Fiston Kalala Mayele ingekuja baada ya mechi. Wana Simba wanataka nusu fainali kwa sasa, mengine baadaye. Kama wanahitaji kufanya vyema zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa, basi wangealeta mahojiano yao baada ya mchezo kutamatika. Na usajili wa Mayele Fiston ni kama ule wa Manzoki, tukutane kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi. Hii ni Mind Games na kuna kukosa adabu kudhaa watoto wengi kuliko wazazi. Bahati mbaya bado naishi kwenu. Ni kitu ambacho Fiston Kalala Mayele kitakuja kutumika kwenye uchaguzi mkuu. Kumbuka viongozi wa Simba waliwahi kufanya hivyo, walimleta Cesar Lobi Manzoki akaja kwenye usajili, baadaye akapotea na hakusajiliwa na Simba Sports Club hadi hivi sasa. Ndicho anachokisema mzee wa Kalio ya kwamba na msimu huu usishangae Fiston Kalala Mayele anaandaliwa kwa ajili ya kuja kwenye uchaguzi mkuu ili kuja kutafuta kula kwa wagombea, kwa maana viongozi ambao wanahusika na swala hilo, akionekana kupiga picha na Salum Try Again, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kalio Oscar? Lakini usisahau kuziombea timu zako kule Afrika Kusini, Pretoria, Masandawana watakuwa wakimenyana na wananchi, na kule Cairo International Stadium kwa Arabu, Simba Sports Club atakuwa akimenyana na Al Ahly, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika.